Kutumia fursa hii kuwapongeza wawekezaji wetu kutoka China kwa kuamua kujenga kiwanda cha kubangua korosho hapa Mtwara. Tunawashukuru sana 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 sana. Mmeunga mkono juhudi zetu za kujenga nchi ya uchumi wa viwanda. Kwenye risala ya meneja mkuu ndugu Milanzi ameeleza mambo mengi. Nimefarijika kusikia mipango na mikakati mizuri ya kuendeleza kiwanda hiki. Nimefurahi pia kusikia kuwa ingawa bado hamjaanza kazi, tayari mmenunua tani 100 za korosho, tena kwa bei nzuri ya shilingi 4,200, na kwamba mitambo iliyopo ina uwezo wa kubangua tani 6,000. Aidha, mmepanga kuwa mnabangua tani 10,000, na endapo mambo yataenda vizuri mtaongeza uzalishaji hadi kufikia tani 40,000 kwa mwaka. Nimefurahi pia kusikia kuwa mbali na kubangua korosho, mnao utaalamu wa kutumia maganda ya korosho kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo vyombo vya nyumbani, vitafunwa kama vile biskuti na mikate. Aidha, mna uwezo wa kuzalisha mafuta kwa kutumia maganda ya korosho na hatimaye kupata unga wa protini utumikao kutengeneza bidhaa kama dawa na kadhalika. Na hii ndiyo nimekuwa nikiwaeleza Watanzania wenzangu mara nyingi kuwa zao la korosho lina faida na thamani kubwa. Na thamani yake kimsingi haipo tu kwenye ile korosho na matunda yake ambayo ninyi mnatengeneza pombe ya uraka. Hapana. Thamani kubwa ya korosho ipo kwenye ganda la korosho. Mimi binafsi ninafahamu maana ya faida ya ganda la korosho. Unaweza ukatengeneza line za breki, unaweza ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa isoanacardic acid ambayo inatumika kuzuia kutu, na ile kutu inaweza ukaizuia kwa zaidi ya miaka 140, na hata kama ungeichemsha mpaka kwenye temperature ya 120 centigrade. Korosho ni mali. Korosho ni kila kitu. Lile ganda tu lina material zaidi ya tatu, kuna phenol, kuna nini, ambazo zote zina faida kubwa. Kwa hiyo hawa kuamua kujenga kiwanda hapa, wameamua kushiriki pamoja katika kujenga uchumi wetu.